Nafikiri ukiangalia karibuni 80% au 90% ya wasanii Tanzania ambao watu wanadhani wana matatizo, sio kweli wana matatizo, ila kuna baadhi ya vyombo vinatumia hiyo nyenzo ili kutengeneza maslahi binafsi. Mimi nakwambia kweli kabisa, kwa sababu watu wengi ambao wanasema wana matatizo hawana matatizo, na ingekuwa na matatizo wao wangekuwa kwanza kabisa kushadadili, sio kama sisi tuna matatizo. Mimi fani nikikutana naye nitamtia ngumi ya meno. Uongo, na ukitaka kuamini kama ni uongo, ulisikia juzi Shilole na Vanessa mwisho wa siku kwa wanafanya show. Kwa kama watu wangekuwa na ugomvi kweli, ungejua ugomvi. Hamna ugomvi. So kama tulivyoomba mwanzo, lazima vyombo vyetu, na tunawaomba sana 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 mtusaidie, muwe watu wa kwanza kuhakikisha mnatutengenezea umoja, kwa sababu tuweze kusaidia familia zetu. Watu wanapogombana, kwanza mnatia vita katika sana, katika familia, watu kulogana, tuwapumzishe nao waganga wanachoka. Kwa mimi nafikiri tufanye hivyo. Tunapeleka hela za bure, mtu anapata riziki ya kupeleka mwanao shule, peleka kuku.